Hayo jamani, nimetoka mara moja hii tayari ushanimisi.
Wewe binti wewe, sijaja hapa kusikiliza upuzi wako. Hivi unajua ni jinsi gani umenitia aibu mbele ya dadangu? Ni mara ngapi nimekukanya kwamba usifike nyumbani kwangu?
Eti kanuna mibaba mingine jamani. Haya, niambie unataka nikufanyie nini ili hasira zako zipungue?
Unajitia uchizi, sio? Sasa hili ni onyo la mwisho. Naona makaburini hapajakuwa fundisho kwako. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Kiboko yako inakuja. Yaani we mwana, hena echoche kwenda lakini kupata du.
We mzee, au ule ugali nilompikia hajaupenda? Sasa huyu itabidi nimpikie biriani tena lenye mayai ya kuchemsha. Hey, Nasra mabiliani wanchekesha mwaka huu walaza utauta nywele mbona.
Mkuu, umefuata nini hapa?
Nilikuwa nakusubiri wewe, lakini ukawa umechelewa. Hivyo nikaendelea kupata neno la upako kutoka kwa kaka yako.
Lakini sio salama wewe kujihusisha na mambo ya kakaangu. Isitoshe ni mtu wa dini yule.
Yule ni mtoto mdogo kwangu sana, ila hebu tuachane na hayo. Kilichonileta, nilikuja kukutaarifu kwamba tumekaa na dada yangu, tukajadili, tukapitisha kwamba wewe unafaa kuwa mke wa Pasa.
Nini? Inawezekanaje? Na isitoshe Pasa ndo kwanza katoka kufiwa na mke wake, hata 40 haijaisha. Na kitu kingine, mimi na Pasa hatuna ukaribu wowote ule.
Haya ya mazoea au sijui 40, sijui 50, hilo sio jukumu lako. Kinachotakiwa kwako wewe, kaa, tulia, jiandae. Kila kitu kikikamilika, tutakuja kuleta barua ya uchumba kwa kaka yako. Lakini nini? Imepita hiyo. Alafu mmezoea kupinga kila ninalolisema. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Ukilipinga hili, unaweza ukashangaa kujikuta huko katikati ya sahani ya pilau. Kuwa makini sana na maisha yako binti, sawa eh?
Sitamani viatu vyangu ukivaa hutembei, napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe, huenda haya malipo yangu Mungu Baba nisamehe, au mzigo mzito kwangu siwezi bila
Yaani Abi, mwenzako nimevurugwa hatari. Sijui nifanye nini.
Hizi kweli ni habari nzito.
wewe, usipofunzwa na
Kuwa makini, usifanye maamuzi magumu kama Winnie.
dunia itakufunza.
Hapana, siwezi kuishia kama Winnie. Hapa cha msingi naenda kumtafuta profesa popote pale alipo.
Kwa bahati mbaya, profesa hayupo tauni. Amerudi zake huko alipotoka, kwa hiyo hauwezi kumpata mahali popote daa hii.
Wewe, hizi habari ni za kweli? Na umezipata wapi Abi?
Hizi habari nimezipata kwa Pasa, na chanzo cha profesa kuja Dar alimleta mke wake na Pasa.
Ina maana Pasa anajuana na profesa?
Ndiyo.
Nimekwisha.
Funzwa na wazazi, dunia itakufunza.
We Masa. We Masa wewe. Mbona nimekuita mara mbili nzima hiyo bila mafanikio?
Nisamee bure dada yangu, akili yangu ilikuwa mbali. Vipi, unaenda hospitali au?
Hapana. Mimi nipo nazunguka zunguka tu hapa kama naweza kukutana na profesa.
Profesa?
Ndiyo. Kwa sababu mtu pekee aliyobaki wa kumsaidia huyu ni profesa peke yake. Kama ikishindikana, inabidi tu niendelee na zoezi la kuuza nyumba. Kwa maana nitakuwa sina jinsi.
Sijui nimwambie ukweli kwamba profesa hayupo tauni. Mungu wangu, mpaka namuonea huruma.
Unawaza nini?
Hapana, uendelea tu kumtafuta profesa, huenda ukampata.
Basi sawa, ndo hivyo.
Sawa, baadaye.
Nini? Kaka, kaka, hebu njoo nje huku kwanza.
Huyo tena
Ina maana unajua ni nani?
webi
Jamani, jana tuliongea, ukinikuta nimelala usiniamshe. Umefanya nini sasa? Mwenzio nilikuwa naota nipo Dubai nanunua abaya. Ah.
Jamani, nini kinaendelea hapa? Wewe binti, usiye ukaniambia umelala hapo usiku kucha na baridi hili.
dada, achana naye huyu. Hii sio mara yake ya kwanza au ya pili, umekuwa ndio mchezo wake. Nimempa onyo, lakini wapi, ndio kwanza anarudi pale pale.
Shangazi yupo sahihi. Inabidi nitafute mpango mwingine. Wazungu wanasema plan B.
Unaona mambo yake hayo.
Shangazi, baadaye.
Akitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana.
Mama Kijacho, siamini kama umekuja ndani. Njoo basi kidogo.
Hebu acha hayo bwana, nina mazungumzo muhimu na wewe.
Zungumza tu. Si unajua mimi ndo mwanaume wako wa pekee.
Mkuu anataka niolewe na Pasa, na tayari hili limeshapitishwa, shangazi pamoja na mkuu.
Sasa sikafiwa na mkewe juzi tu.
Hata mimi nashangaa, yaani hapa nimevurugwa, hata sijui nifanyaje. Na kinachonipa wasiwasi zaidi ni huyu mtoto aliyeko tumboni. Kama mkuu na shangazi watajua, tumekwisha panjo.
Mungu wangu, Martha. Nilikwambia tutoroke. Ona sasa.
Yajayo yanafurahisha.
Sasa mimi ningewezaje kupinga amri ya profesa? Na kwa bahati mbaya profesa hayupo tena town kwa sasa.
Kumbe ndio maana simuoni siku hizi. Sasa tunafanyaje?
Mimi naona hiyo kazi ya kumtafuta profesa ni bora uifanye wewe, na sehemu nzuri ya kuanzia ni kwa Pasa, kwa sababu Pasa anamjua vizuri profesa kuliko sisi.
Profesa anamjua Pasa na hajamsaidia kuhusu mkewe. Sisi ataweza kutusaidia kweli?
Inabidi tujaribu.
Basi sawa, nitalifanyia kazi.
Okay, ngoja mimi niende hospitali kumuona Wini, maana sijamuona ni muda sana.
Martha, mimi mwenyewe naumwa hapa, yaani nipo dhaifu hali, kama uamini niguse.
Uwe nayo unaumwa nini jamani?
Unaona ninavyochemka eh? Naomba basi unisaidie kitu kimoja, twende ukaniogeshe ili nipate ubaridi kidogo tu.
Wala na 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 na. Hey. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi.
Kaka zangu, nadhani nyumba ndio hiyo hapo mmeiona. Mazingira ndani nimeonyesha, ya nje pia mmeyaona. Vyoo ndani viko sawa. Shida ya maji hamna. Kwa nadhani mtanisaidia.
Dada, tumeiona nyumba yako. Nyumba yako ni nzuri sana, ina kila kitu. Lakini tatizo, hiyo pesa unayohitaji wewe kupata mnunuzi itakuwa ngumu sana.
Sawa ni ya kizamani, lakini wenyewe si mnaiona hii ipo katika hali ya uimara na haina hitilafu yoyote ile. Ukizingatia hata rangi zake bado ni mpya, eh? Na ina hewa safi kabisa. Kaka zangu, nimewafuata nyinyi kwa sababu nimeambiwa nyinyi ndo madalali waaminifu. Msiniangushe, naomba mnisaidie.
Dada, hiyo pesa ambayo unahitaji wewe ni majengo ya kisasa. Kwa hizi nyumba zenu za kulisi, sidhani kama tunaweza tukapata mteja kwa haraka haraka. Ila kama sema tumtafute mdogo mdogo, sawa.
Hapana, kwa kweli. Yaani nina shida sana na hiyo pesa naitaka haraka iwezekanavyo.
Anachosema ndugu yangu iko sahihi sana. Nyumba yako ni mzuri, mimi binafsi nimeipenda, ila tatizo liko sehemu moja tu dada. Hii nyumba ni ya muda mrefu sana, yaani hii nyumba namaanisha ni ya kizamani. Sasa kwa hii pesa ambayo unayohitaji wewe, kidogo inaweza ikawa changamoto.
Basi sawa, hamna shida. Kikubwa wote tuna mawasiliano. Mkimpata huyo mteja msisite kuniambia.
Mimi nadhani haina shida, sisi ndo madalali mahiri sana hapa. Mimi naitwa Dalali Chite, tunafanya kazi ndani na nje ya mji huu. Kikubwa ni kutoa hofu, kuwa na amani.
Sawa, nawaamini sana.
Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, minataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda,
Dada samani. Nina mgonjwa wangu amekuja kumuona.
hata sijui nifanyeje,
Yuko wodi namba ngapi?
Yupo wodi namba 5, anaitwa Winifrida Teo.
utajiri na utaka, na kuna huyu nishampenda, hata sijui nifanyeje, kumkuta misitoweza.
Winifrida Teo. Ya, kweli yuko wodi namba 5. Wewe ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake.
Mnajua mnanishangaza sana. Kwanza nasikitika hutaweza kumuona kwa sababu jana dada yake alikuja na akanipa onyo kali sana. Aliniambia kwamba asije mtu mwingine yoyote isipokuwa ni yeye. Kwa hiyo nashindwa jinsi ya kukusaidia dada.
Samani dadangu, Naomba unisaidie nimuone japo mara moja tu, maana nina muda sijaonana naye.
Naona tunashindwa kuelewana dada, na kazi nyingi sana za kufanya.